Mpeni microphone. Na kama kuna watu wengine watatu wanne wenye changamoto yoyote ile, tunamalizana hapa hapa. Kwa kuwa ratiba ni ndefu na najua mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa utaniruhusu siku nyingine nirudi hapa. Sio tukurudi kuja kufanya mkutano, tukae hapa mpaka jioni. Aya, karibu baba.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama,
Chap chap kabisa, twende. Wewe niambie tu tatizo ni nini?
mimi tatizo langu nimejenga kituo cha afya cha Madanga, nimetoa milioni 34. Mpaka leo kituo kinatumika, mkurugenzi hajanilipa pesa zangu.
Umejenga kituo cha afya.
Kituo cha afya cha Madanga, kata ya Madanga, na tumemfuatilia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mwenyekiti, lakini mkurugenzi hataki kunilipa pesa zangu.
Ehe. Aya, microphone kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa, na jingine nayo matatu mimi.
Twende hilo moja kwanza. Si wako wengi mzee.
Asante mheshimiwa.
Pesa yake iko wapi?
Mheshimiwa, pesa yake inalipwa ila ilikuwa na changamoto. Huyu sio aliyejenga, ni supplier wa vifaa vya ujenzi kwenye kile kituo cha afya. Kwenye mojawapo ya supplier alizoleta pale zilikuwa tiles. Aliambiwa alete tiles za 600 kwa 60 kwa 60, akasupply 40 kwa 40. Tukawa na majadiliano na yeye na sasa hivi tunaenda vizuri, tunasubiri kupata kibali cha kuruhusiwa kuapprove zile 40 kwa 40 ziendelee kutumika pale ili malipo yake yafanyike.
Kwani microphone iko moja?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi ni mfanyabiashara, pesa zangu mkurugenzi alizuia tangu mwezi wa pili 2022, alizuia pesa zangu kwa sababu taizi ni kitu kidogo, kuna vitu vingine je alivizuia, mbona hakunilipa?
Aya, jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, oda ilikuwa moja, vile vitu vyote vimeundwa ndani ya ORPO moja.
Sasa wewe sikiza, fanya masiala bana. Hela yake iko wapi huyu bana? Mbona anataka kupiga DC?
Mheshimiwa,
Yaani wewe umegomea tiles, vingine umevitumia. Hiyo vingine mbona hujamlipa?
tutamlipa mheshimiwa kuanzia wiki ijayo.
Lini? Wiki ijayo?
Jumatatu tutaondoa zile nani nyingine ili tubakize tairi.
Mzee. Mbona ni akili ya kawaida tu. Wewe tangu mwaka jana huyu mfanyabiashara kaweka hela yake, vitu vyake amevitumia. Mwezi wa pili mwaka jana, wewe ungeishi hivyo? Ukinyimwa mshahara utakaa kweli?
Mheshimiwa, kuna maelekezo tulimpa hakufuata, kwa hiyo ndio maana akawa kama tuna ya kurekebisha dokumenti zake ili tuweze kumlipa.
Yapi ambayo hakufuata? Sasa sikiliza.
Ndio.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haki ya Mungu. Jumatatu asipopata hela huyu mtu, mtakijua kichama. Hawa ndio angelikuwa mzungu huyu angeshalipwa. Ukimwona mweusi mwenzako unamnyanyasa we. Kama shida ni tiles, material mengine mmeyatumia tangu mwaka gani mpaka leo hii? Kama amekopa huyu anafanyaje? Unajua lazima watu tuwe tunavaa vile viatu vya wananchi, si ndio? Waza na wewe ingekuwa ndio biashara yako, ungeishije? Mzee, mimi sio muoga ati. Oho. Mkuu wa wilaya Jumatatu, mkuu wa mkoa asimamia, apewe hela yake huyu. Mzee, wape wengine nao washiriki kwa sababu muda haupo. Chap chap. Wape microphone watu wengine hapo.
Mheshimiwa Makonda, mkurugenzi pia ninamdai milioni 27 na laki 5 za usafi wa mazingira wa mji wa Pangani, mpaka leo hajanilipa pesa zangu, na ananiambia wewe unatumia wanasiasa, basi waambie wanasiasa wakulipe. Ndio maneno ananijibu. Lakini amezungumza ukweli. Milioni 27 dokumenti hii hapa nayo.
Mzee, Jumatatu tutaangalia kati ya mwenezi wa chama kama una haki yako na mkurugenzi. Asipokulipa anaondoka, sio kwenda kuhamishwa, anarudi nyumbani kwao.
Wewe DC simamia hiyo. Hawa ndio watuchonganisha na watu. Watu wanachukia CCM, wanamchukia Dr. Samia, kumbe kwa majibu ya ovyo. Tunaomba maswali mengine.
Mheshimiwa,
Alafu mpe na mdogo wangu hapa mlemavu hapa microphone.
asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Twende haraka haraka, tatizo tumalizane hapa.
Mheshimiwa, asante. Naitwa Grayson Joel Kirumba. Mheshimiwa, kuna hoteli ya kitalii imeuzwa milioni 600, lakini mnunuzi katoa milioni 30 na amepewa haki zote za kumiliki mpaka hivi sasa. Tatizo hili tulimfikishia mwenyekiti wa mkoa, katibu analielewa, lakini mpaka sasa hivi wafanyakazi 29 hatujalipwa, mabepari wako Uingereza wanakula bata, sisi tunadhalilika wote hapa. Hata mkuu wa wilaya anaelewa.
Iliuzwa shilingi ngapi?
Hoteli value yake ni milioni 600. Muhindi mmoja Bwanyenye yuko Arusha ametoa milioni 30, lakini amemilikishwa kila kitu na anafanya biashara, sisi hatujalipwa.
Kuna mtu wa TRA hapa? Watu wa kodi. Kwa sababu kwenye milioni 600 kuna kodi ya serikali.
Mheshimiwa, sio hivyo tu.
Kama amelipa milioni 30 na amemilikishwa, manake kapitaje kwenye TRA? Kuna TRA hapa? Chukua microphone pale.
Nashukuru Mheshimiwa. Ofisi yetu
Watu wa sound msaidieni basi.
Mheshimiwa, taarifa hiyo kwa ofisi yetu hatuna.
Aya, mpe DC hapo. Na ubaki hapo hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Kwa mujibu wa sheria za serikali, mgeni hawezi kumiliki ardhi. Kwa hiyo huyo mzungu anayemzungumzia alikuwa na ubia na Mtanzania, lakini baada ya kuona wameshindwa kuendesha wakataka kumuuzia huyo Muhindi ambaye yuko Arusha, lakini bahati mbaya wameshindwana maelewano kati ya mzungu na Mtanzania ambao walikuwa ubia. Kwa hiyo kesi yao iko mahakamani. Kwa yule Muhindi amesitisha kuendelea kununua lile eneo mpaka ambapo kesi itakapokamilika.
Haya, kuna taarifa ya ziada.
Ziada Mheshimiwa, ninavyozungumza na wewe, ni hoteli na iko chini ya company, Mheshimiwa DC anaelewa, inaitwa Jimbo Management. Inamiliki villa, inamiliki the Tides Lodge. Hii villa Christmas imelaza wageni, hadi mwaka mpya wamelala wageni. Hata ukiuliza viongozi hapa waweza kupa taarifa kwamba kuna pato gani liloingia serikalini. Kuna mfilisi yuko Dar, amefilisi, ameuza kila kitu katika hii kampuni na amekimbia, tujui tumpate wapi. Mheshimiwa DC tulishamueleza. Mheshimiwa DC nilimpa hadi namba ya mzungu yuko Uingereza ambaye ni tour operator, ambaye ana mikataba yetu sisi, ambaye angetoa solution ya sisi kulipa haki yetu kiasi cha kumuita. Tunaomba tumsaidie Mheshimiwa DC, anafanya kazi kubwa, lakini anahitaji msaada wenu Mheshimiwa. Ni Mungu.
Sasa tufanye hivi. Jumatatu ile nimemwita naibu waziri wa kazi ajira. Jumatatu nyinyi wote ambao mna madai yenu kwa pale, tuunganishe kwenye mgogoro wa watu wafanyakazi wa Mkonge, sawa?
Asante Mheshimiwa.
Alafu tupate majibu wote.